Kama ilivyo ada na desturi yetu katika studio hapa tuko naye msanii wa nyimbo msanii wa muziki wa dansi, lakini pia ni mtaalamu wa kupiga vyombo vile vya asili kama zile sijui ndio zeze, sijui ndio zomari zile, pamoja na marimba. Ni mtaalamu wa kupiga vyombo hivi. Leo yuko nasi hapa studio, na kwa kweli tungeweza kumuuliza baadhi ya maswali ambayo wewe kama Mtanzania ungetaka kuyajua, na yuko hapa kwa ajili ya kutujuza. Saidi Kanda, wewe ni msanii ambaye kama si changamoto ambazo zimekufikia usingeweza kuwa hapa ulipo. Hebu Watanzania wanataka kujua ni changamoto zipi ulizokutana nazo wakati unaanza mambo ya muziki, wakati bado ni kijana mdogo, kwa sababu inafahamika kabisa kwamba kipindi kile wazazi vitu kama muziki havikuwa sana wakivifurahia. Wewe ulikutana na changamoto zipi katika wakati wako wa utoto mpaka kufikia hapa ulipo katika swala zima la tasnia ya muziki, kutokea kwenye familia mpaka huku kwengine, wakati sasa umekuwa Saidi Kanda? Naomba ukumbini wako wa Tanzania wanakusikiliza. Naam, ndugu yangu, popote pale ulipo, Saidi Kanda yuko hapa tayari kwa kutueleza, lakini pia ni kuombe uendelee kukaa nasi uweze kusikia mambo mengi mazuri ambayo wakati mwingine yanaweza kukatisha tamaa, lakini ukikomaa kikamilifu utatimiza lengo. Kuwa nasi, mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV nikikuongozea mahojiano haya. Karibu Saidi Kanda, hebu tuendelee, Watanzania wanataka kusikia.
Mchukua alikofanya Dar es Salaam, akasema mzee huyu niachie mimi, mimi nitajua kwamba nifanye kitu gani. Basi ikabidi kwa sababu nakwenda kwa upande wa mama na mjomba wangu na babangu walikuwa ni watu close sana katika familia yetu sisi, katika upande wa babangu na mamangu sisi. Wakakubali sio kwamba mimi niende kule katika wapi Dar es Salaam, yani kwa Dar es Salaam nani kuishi na mjomba. Hivyo mimi ndio nilipoanzia shuleni mambo ya muziki. Lakini hapo hapo ingawa nilikuwa nafanya mambo ya muziki shuleni, kulipo kuna mambo mengi mno yaliingia. Unajua kwamba kuna vitu kwamba naweza kusema kwamba msukosuko. Msukosuko kwamba ni msukosuko katika muziki. Ilikuwa mimi mzee wangu bwana alikuwa hataki kabisa nipige muziki. Kabisa kabisa mzee wangu alikuwa adui kabisa ni kwa mimi nipige muziki. Lakini bibi yangu mimi mzaa baba kwa upande wangu wa babangu mimi alikuwa anipenda sana sio, kwa sababu ndio alikuwa ndio kama mama alikuwa anapenda kwa mimi niwe mwanamuziki. Sasa ikawa vurugu sana sana kati ya babangu na mama na babangu na bibi yangu. Lakini alikuwa bibi ndio alikuwa mtu ana power pale nyumbani. Na mzee Ngai alikuwa na power yake, ni mtoto wa kiume, lakini bibi ndio alikuwa mlezi wa mimi sio. Sasa nakumbuka mzee wangu siku moja ilikuwa kama saa 12 hivi watu waenda kuswali. Mimi nilikuwa nimetengeneza mangoma yale ya kama ya mpira hivi, unajua kutengeneza ngoma za mpira zamani za plastic, nilikuwa napiga vanga. Piga vanga la kawaida, sio mdundo, yani mdundo Saidi Kanda mdundo jasho lilikuwa linatoka, nimekalia kwenye mapira. Bwana, sasa jago hadi babwe. Yaani hapo ngoma nimezekelea mwanangu nilikuwa ninazidunda, nazidunda. Mimi hapo sina habari, kumbe mzee alikuwa ananiatia. Mzee wangu ndio nyumbani kwa nyete nyuma. Mimi nipo kwenye mapira pale nimekaa. Babu nilikuwa napiga milungula ya kufa mtu. Ili unaambiwa huko mtaa wa pili huko unasikia mchafula hapo wanako mijaki bao wanakatika tu viuno na kukatika. Unajua ngoma tena. Saidi Kanda na ngoma zake. Basi mzee akanivizia. Sasa mzee akanivizia akanikamata bwana. Kumkamata mzee akaniambia, unajua mwanangu, kuanzia leo wewe ibilisi wewe. Unajua ibilisi, mtoto ibilisi, mtoto mimi ni mtoto ibilisi. Unajua ndio wazee bwana, wazee. Unajua wazee, mzee wangu alikuwa anapiga swala tano, swala tano msikiti. Sio mchezo. Na mimi nimesoma, mimi mwenyewe nimekwenda kusoma Qur'ani kwa Sheramia. Nimesoma Qur'ani kwa Sheramia. Afa tena napiga ngoma ya tayari wewe. Basi mzee kwa bahati mzee, unajua mzee tuna wazee wetu kumbe ulipokuwa zamani wako very powerful, hawataki mchezo. Akaambia babangu, akaniambia mzee, mimi leo nakuvunja kidole. Nakuvunja kidole, hutopiga ngoma tena katika maisha yangu. Mzee wangu mimi akanivunja kidole changu cha hapa hichi. Hicho kidole cha baki kimelemaa kabisa, ukiona kimelemaa kabisa akakivunja. Yaani mzee alinivunja kidole. Yaani maumivu nilosikia jamani pale mimi siwezi kusema, si niongee vipi? Yaani maumivu nimesikia, utazazo nilipigwa bunduki, nilikuwa nakimbia kama mwehu. Huku nalia nyumbani. Yaani huo ni msukosuko mkubwa wa jamani katika muziki huo. Nafika nyumbani kumuonyesha bibi yangu kidole, bibi yangu bibi, ninamuonyesha bibi, mwanao kanivunja kidole, angalia kidole kinaning'inia bwana. Basi bibi yangu unajua wakati Hiyo wakati huo shule yetu Mwambao watoto walikuwa wanaangaliwa sana, kwa sababu ni shule ilikuwa watoto wanaangaliwa na walimu. Ukifika asubuhi kwamba lazima uangalie nywele zako ulivyochana, uangalie miguu yako, kucha zako, kila kitu kwa umetenga vizuri. Bibi akaona, huyu mjukuu wangu akienda shuleni yule kidogo kimevunjwa hivi, mzee wangu atakuwa kwenye matatizo. Jua sio. Basi ikatokea bibi mwenyewe akanichukua akakirudisha kidole katika level ile ya kiutu ya kibinadamu, akachukua na mbao akaweka mbao moja hapa juu, mbao moja chini, akakifunga kidole hichi na mkono kwenye mkono vizuri. Afa bibi akamwambia kila shule ukuliza, sema tu umeanguka, sema tu umeanguka tu kwenye hivi na hivi. Basi ikabidi kwa bibi yangu alikuwa anampenda sana, ni bibi yangu alikuwa anamwamini vile ndio vile. Basi lakini mimi nikaona kwamba akili ilikuwa vizuri wakati ule, ilikuwa kama weekend kati ya Jumamosi na Jumapili. Nakumbuka sikuenda shule kama katika siku mbili siku tatu. Lakini baadaye nikaamua kwenda shule kwa sababu shule inahitajika niende. Nilipokwenda shuleni kule mkono umevimba na kidogo mwalimu mkuu akaniuliza nini nimefanya nini? Nikamwambia bwana nimeanguka kwenye mipira jana. Hapo hapo ikabidi kwamba lazima naye Idi Milima naye anipe hard time kuna unajua wewe ndio mpiga ngoma hapa shuleni, afu na mwalimu mkuu sitafanya nini? Sasa ikabidi kwamba mimi nikae tu hivyo hivyo tu na maumivu na kusikia watu wanavyoongea, no, kwamba wengine sasa wengine walipata habari, watu wengine walipata washikilia, wengine wapeleka habari pale kwa sasa kana kuvutwa mkono na babake jana huko kwa kupiga ngoma, lakini unajua sio siri bwana, sina kama mtu mmoja, siri haiwezi kula watu watatu. Hivyo ndio ilivyokuwa. Mzee wangu mimi alikuwa ni sio mtu kwamba anataka mimi nipige muziki. Muziki ni mimi mwenyewe tu nimefanya chini juu kuhangaika pamoja na bibi yangu mimi. Bibi yangu mimi alikuwa mwanamuziki mwimbaji mzuri sana, alikuwa Mungu amlaze mahali pema, yeye amepasa away bibi yangu miaka mingi sana huko. Na bibi yangu alifariki mimi alikuwa na miaka 101. Na bibi yangu mkuu mimi alifariki alikuwa na mwaka 103. Okay. Wazee wameishi vizuri na hao ndio wazee walifundisha mimi muziki, mabibi wa Kimanyema hao. Sasa leo mimi nimekulia katika madhi ya Kimanyema, nimekulia katika naimba nyimbo za Kitanzania, nyimbo za Kimanyema, hao ndio maisha nilokulia Bagamoyo na muziki nilipoanzia kupiga. Asanteni sana kusikiliza awamu hii ya kwanza.
Na kama ambavyo mmemsikia Said Kambi, safari haikuwa rahisi. Nikuombe usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia kama una swali na una maoni unaweza kutuandikia. Mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV.